Naye hiyo kitu mzee alitokea pale na alikuwa kinara. Umeelewa vizuri, alikuwa kinara, watu wengi walipenda alichofanya. Pitia pitia utaona performance yake ilipendeza sana. Kwa hiyo si yeye tu, kuna wengine wengi ambao tumefanya nao, sema tu kwa sababu tu za kiofisi, kuna majina mengine hatuwezi kuya reveal au kuyachanabaisha, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tutaenda tunafahamishana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nina msemo kwako, unajua kwa misemo wewe mtu ambaye hajapata msemo wako kuutumia, mimi msemo wako no si usahau. Unasikiaje?
Na unaonaje?
Unaonaje? Maana yake ukimpiga hivi kwenye sikio unajisikiaje? Na wewe unampiga ya jicho unajionaje?
Unaonaje?
Mimi nakushukuru sana Ngosha, asante sana.
Tuko pamoja sana, tuko pamoja sana. Na labda kuweka usawa huo msemo unasema kwamba akupigie ngumi ya jicho na wewe mpige ya sikio. Akikuuliza unaonaje na wewe muulize unajisikiaje. Lakini maana yangu ni kwamba wewe ukinipiga ngumi ya jicho mimi nitakuwa naiona, lakini kupiga ya sikio wewe utakuwa unaisikia.
Ala.
Kwa hiyo aliumia nani? Anaisikia au anayeiona?
Aya, kweli
Anayesikia.
huyu jamani ni Ngosha Mzaramo ambaye alizaliwa Ungoshani huko kwa bahati mbaya, lakini huyu ni mwanetu kabisa, huyu ni Mzaramo. Kwa maneno haya hamna Mngosha mwenye maneno haya.
Kaamua kunipa green card ya Uzaramo. Asante, naichukua, nitaishi nayo.
Ichukue.
Asante sana. Asante sana.
Mzee wa Kivumbi alikutana na FID Q, mwanamuziki wa hip hop hapa nchini Tanzania ambaye amechonga barabara na status nzuri sana kwenye game yake ya muziki, lakini ameshiriki kwenye mazishi ya marehemu Kikumbi Mwanza Mpango, maarufu alikuwa akiitwa King Kiki. Labda kwa mara ya kwanza kama ameshawahi kukutana enzi za uhai wake, ilikuwaje? Kama ameshawahi kupiga stories ilikuwaje?
Ni kweli nishakutana na King Kiki akiwa hai, tukapiga naye story. Ananifahamu mimi ni, alikuwa ananifahamu mimi ni moja kati ya unaweza kusema wasanii wa kizazi hiki tuna appreciate au kuthamini michango ya wazee wetu kwenye tasnia. Kwa hiyo ananifahamu hivyo, nafikiri kwa sababu ashaniona nimefanya na wazee wengi, nishafanya na Mzee Zoro, nishafanya na Bi Kidude na wengineo. Lakini moja kati ya matukio yake makubwa ambayo nayakumbuka ni katika uzinduzi wa jengo jipya la kampuni ya simu au mobile company. Walizindua jengo lao pale Morocco, walimleta mzee King Kiki kuja kuperform, alikuja yeye na J Martins kuperform. Performance aliyoifanya mzee imebakia kuwa ya kihistoria mpaka kesho. Alipiga vibao kibao. Kwanza siku hiyo ndio niligundua kwamba ana catalog kubwa. Catalog ni kwamba idadi ya kazi zake za sanaa kubwa sana na nyingi imejaa hits na classics tupu. Ndio nilijifunza siku hiyo. Na ni mimi nilienda kama mtazamaji. Na nikukumbushe tu, ukiachilia mbali kuwa msanii, mimi pia huwa ninafurahia kuwa shabiki. Nilienda pale kama mtazamaji na nilichokiona pale nilikifurahia. Uzinduzi wa jengo jipya la kampuni ya simu ambayo iko pale Morocco, bus station pale, bus stand. Alikuja akaperform mzee, ndio nilijifunza vitu vingi hapo. Sijui umenielewa vizuri. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho umeona na kusikia kwamba ameacha kama alama kwenye mziki wa dansi hapa Tanzania?
Ukiachilia mbali kuwa ameacha hits nyingi na classics nyingi, alama ambayo ameiacha ni pamoja na mchango wake kwenye tasnia, kwamba vitu alivyovifanya ni hamna mwingine ambaye ameweza kuvifanya. Aina yake ya muziki. Kwa mfano kibao kama tuseme Kitambaa Cheupe ni kibao ambacho kina miaka zaidi ya 25, lakini ukisikiliza leo unaona kabisa kwamba hiki kina miaka 25 mbele. Ni zaidi ya alama kiukweli, ni zaidi ya alama. Katuachia urithi wa kazi nzuri ya sanaa, lakini pia kama baba, kama mzee wetu kaonyesha namna ambavyo nidhamu na mengineyo katika kazi yanavyotakiwa kuzingatiwa mpaka mwisho wake.
Neno lako kipindi hiki ambapo kwenye mitikisiko mingi tumeona juzi gorofa pale Kariakoo limeporomoka na vifo vimetangazwa, lakini pia bado kuna watu wanaendelea kuokolewa kutoka kwenye gorofa hilo. Neno la hali ambayo tunaipitia kwenye taifa letu kwa haya majanga.
Katika hali kama hii, majanga kama haya, kitu pekee ambacho tunaweza kufanya kama Watanzania ni kushikamana, tuwe pamoja, kwa sababu tunasema kwamba united we stand, divided we fall. Tusitengane, tushikamane. Wote tutumie nguvu zetu tulizonazo kwenda kusaidia wengine ambao wamebakia. Kumbuka kwamba tunazungumzia leo ni siku ya 4. Umenielewa? Kuna watu bado wamekaa kule chini siku ya 4, hawajapata maji, hawajapata chakula, hawajapata nini na hawawezi kutoka.
Mi bado naamini kwenye kutomkatia tamaa binadamu ambaye yuko hai. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kufukua, tuwatafute ndugu zetu na uhakika kuna uhai, kuna roho nyingi tunaweza tukaziokoa. Lakini nasisitiza mshikamano kwa maana ya matukio kama haya ndio unakuwa unauona utu uliopo ndani ya watu. Umeelewa vizuri eh? Utu uliopo ndani ya watu katika matukio kama haya ndio unakuwa unauona. Watu wengi wanapambana wawezavyo, kila mtu kwa njia zake, ili kuweza kuweka hali sawa kama nchi, kama taifa na uzalendo ukiwemo ndani yake. Kwa hiyo tushikamane, tusitengane. United we stand, divided we fall.
Bwana, huyo ni FID Q, mwanamuziki wa hip hop mwenye heshima kubwa kwenye taifa la Tanzania. Mimi binafsi napenda kumpaga maua yake kila ninapomuona, kwa sababu sio mwanamuziki mwenye skendo, sio mwanamuziki mwenye maukorofi, ni mwanamuziki ambaye anafanya muziki wake na anafikisha ujumbe kwa jamii kadri vile hali inavyokwenda na bila wasiwasi wowote. Anaitwa Ngosha kutoka Mwanza, Tanzania. Amepewa uzalamu wa Dar es Salaam sasa kwa sababu ya kukaa sana Dar es Salaam, lakini kujoin na jamii ya Dar es Salaam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.